Jumatano usiku tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2016, nimegundua kitu kimoja duniani. Hakuna mtu hata mmoja aliyeletwa kuzurura. Kila mmoja ameletwa kufanya kitu chake fulani hivi. Mimi naitwa Haris Kapiga, nimeletwa kuzungumza tu. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imevitaka vyuo vya elimu ya juu nchini vinavyopokea fedha za wanafunzi ambayo hawapo shuleni, yani wanafunzi hewa, kuzirejesha fedha hizo ndani ya siku 7 kuanzia leo. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Agizo la serikali limekuja baada ya kufanyika zoezi la uhakiki wa wanafunzi wanaonufaika na mkopo katika vyuo 31 kati ya 81 katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu. Katika uhakiki huo wa awamu ya pili na tatu, walibaini uwepo wa jumla ya wanafunzi 2192 wanufaika wa mkopo katika vyuo 31 ambao hawakujitokeza kuhakikiwa na jopo la wahakiki. Hatua hiyo inamfanya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kutoa maagizo kwa vyuo hivyo.
Vyuo vikuu vyote ambavyo kuna fedha za wanafunzi ambao katika uhakiki imebainika kwamba hawapo vyuoni vimepewa siku 7 warejeshe fedha hizo.
Mbali na agizo hilo, serikali imesitisha utoaji wa mikopo kwa wanafunzi 2192 ambao hawakujitokeza kwenye uhakiki.
Kuanzia leo hawa wanafunzi wote 2192 hawatapata fedha yoyote ya mkopo, na kwa sababu hawajatoa ushirikiano katika kuhakiki, maana tumetoa mara tatu.
Mikataba yote ya debt collectors imesimamishwa na sasa hivi swala hilo limepelekwa kwenye taasisi za kisheria, inafanyiwa uchunguzi.
Timu hiyo ya uhakiki wa wanafunzi wenye uhalali wa kupata mikopo ilihusisha Wizara ya Elimu, TAKUKURU, Bodi ya Mikopo na kubaini urasimu katika upatikanaji wa taarifa za kibenki